Hisia kinzani zimetolewa na washikadau katika sekta ya afya kwenye kaunti ya Kisii, huku uongozi wa kaunti hiyo wakipinga pendekezo la kurejesha sekta hiyo katika uongozi wa serikali kuu. Hatua hiyo inajiri kufuatia kudorora kwa huduma za afya katika baadhi ya hospitali za umma.
Miaka 6 tangu serikali ya magatuzi kuanzishwa, sekta ya afya ikiwa mojawapo ya wizara zilizogatuliwa. Japo sekta hii imeshuhudia changamoto si haba, ikiwemo mgomo wa wahudumu wa afya. Wenyeji wa kaunti hii ya Kisii wakitoa hisia zao jinsi sekta hii inavyoendelezwa na serikali ya kaunti.
Tunaenda huko huduma, hata kama umekata NHIF unakuta madawa yote unapelekwa huko, unaenda kulipia.
The national government should take back the health services because the county government is not doing enough work with the health services in the counties.
Hata ukiangalia kama county government ya Kisii haijawahi kaa na madaktari, tusikie ati Mheshimiwa Ongwae amekaa na doctors waongee nao, wafanye wakuwe na program vile wanafanya kazi katika mahospitali yetu.
Ni kauli iliyopingwa vikali na naibu gavana wa kaunti ya Kisii, Joash Maangi, ambaye alidokeza kwamba sekta ya afya kurejea serikali ya kitaifa ni sharti vipengele vya kikatiba viweze kubadilishwa kupitia kura ya maoni.
There is a process of returning back a function that has been devolved back to the national government. Sometimes it may involve a referendum, or the county governments themselves must surrender that function back to the national government. So the question is, do the county governments want to surrender the function of health back to the national government? The answer is no. Absolutely no.
Aidha, naibu huyo wa gavana alipendekeza kwamba ili maandamano ya wahudumu wa afya yaweze kusitishwa, ni sharti makubaliano baina ya uongozi wa kaunti na wahudumu wa afya yaweze kutekelezwa.
We understand that the governors are so much interested in the development of the county function, of the healthy function, because of the resources that goes with it and the employment that goes with it. But for reality and speaking for the people, it is better that it goes to the national function, it goes to us, to the national, as a national function, because if it goes there, we shall be assured of doctors, we shall be assured of drugs in the health centers.
Otundo vilevile anahisi kwamba chanzo cha masaibu katika sekta hii ni uongozi mbaya.
Management of drugs, where you find most of the smaller, most of the health centers and dispensaries have no drugs, or drugs come, I mean, and are not there regularly.
Katibu mkuu katika muungano wa madaktari kanda ya Nyanza, Lamek Omweri, akisisitiza umuhimu wa kuajiri wahudumu wa afya na serikali ya majimbo kote nchini.
We also encourage other counties within Nyanza to follow the same footsteps of Kisii County and to employ doctors because they have seen their need and their relevance.
Wananchi kutoka gatuzi hili la Kisii wanahimiza serikali kuingilia kati ili kuikomboa kufuatia masaibu ambayo yamekuwa yakikumba sekta hii. Wanataka huduma za afya ziboreshwe zaidi. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.